Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa baraza la mawaziri Mheshimiwa Amina Mohamed ataongoza timu ya waangalizi ya jumuiya ambayo ni ya madola inayotarajiwa kutua Zimbabwe kwa ajili ya uchaguzi ulioweza kupangwa kufanyika katika taifa hilo la Zimbabwe. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, baada ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani kwa kuhudumu kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, aliweza kuondoka na baadhi ya CSs ambao waliweza kuhudumu chini ya uongozi wa serikali yake akiwemo Mheshimiwa Amina Mohamed. Ila habari njema ni ya kwamba licha Mheshimiwa Amina Mohamed kutofanikiwa kuingia katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, Amina Mohamed ameweza kupata nafasi kuu katika taifa la nje, eneo la Zimbabwe, huku akiwa na sifa nzuri kwa wadhifa aliyoweza kupewa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi utakaokuwa ukifanyika Zimbabwe siku chache zijazo. Na mtazamaji, kutokana na uaminifu wa hali ya juu ambao Mheshimiwa Amina Mohamed aliyoweza kuonyesha wakati akihudumu chini ya uongozi wa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la Nation, limeweza kueleza kuhusiana na wadhifa aliyoweza kupewa Mheshimiwa Amina Mohamed katika taifa la Zimbabwe siku ama tarehe 23 Agosti mwaka 2023, kipindi ambapo taifa hilo litakapokuwa likichagua rais mwingine wa kuingia mamlakani kwa ajili ya kuongoza taifa hilo. Na ni wazi kwamba Amina Mohamed ndiye kiongozi aliyeweza kutambuliwa Afrika kuhusika katika wadhifa aliyoweza kupewa kwa ajili ya kusaidia taifa hilo la Zimbabwe kumchagua rais sahihi wa kuongoza taifa hilo. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uaminifu wa Mheshimiwa Amina Mohamed aliyoweza kuwasababisha mataifa jirani kuamini ya kwamba ataweza kusaidia taifa la Zimbabwe kupata rais muhimu ambaye ataweza kuhudumu katika uongozi huo wa taifa hilo la Zimbabwe? Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.